Vizuri
Jina na position.
kwa kuwa mmeweza kutufikia. Mimi ninaitwa Lugano Simon Bwenda, ni meneja mwajiri ama tunaweza kusema meneja rasilimali watu wa kampuni ya Simba Bingwa. Tunafurahi kwa kuwa mmeweza kupata upande mwingine kwa maana maelezo ya wafanyakazi wetu, lakini pia mmechukua hatua ya kututafuta sisi ili muweze kupata maelezo ya upande wetu. Tunaelewa kinachoendelea sasa hivi kwa maana ya madereva wetu kugoma, ama wenyewe wanasema kwa sehemu nyingine wamesitisha huduma. Tunalitambua, lakini kwa kiasi fulani tunaona kama ni mgomo ambao haukuwa na subra, kwa sababu wanachokigomea leo ni malalamiko ambayo wameleta tarehe 18 kwa kuwasilisha barua ambayo tulipokea bila kujua hata imetoka wapi, lakini bado tulichukua hatua za kawaida tu za kujiridhisha, kuwaita madereva ili wathibitishe kwamba wanaifahamu hiyo barua ili tuweze kujadili kwa kina iko wanachokieleza. Lakini barua hii imekuja wakati tayari ndani kama kampuni tulikwisha anzisha utaratibu wetu wa kusikiliza changamoto za madereva. Tulifanya kikao na madereva wote kwa njia ya WhatsApp, tukijumuisha madereva waliopo hapa na hata ambao watakuwa nje ya nchi kwa ajili ya safari, ili waweze kupata fursa ya kushiriki na kutoa maoni yao, jambo ambalo lilifanikiwa. Na changamoto walizozileta tulizikusanya na tuliwarudia kuwaambia kwamba sasa tutakwenda kuzichakata, tujibu hoja moja baada nyingine, na yale ambayo yanawezekana kuyapata sasa hivi kama madereva watapatiwa. Lakini bado tulisisitiza kujadili maslahi huwa haiwezi kuwa ya upande mmoja. Kama unajadili maslahi ya mfanyakazi, maanake mfanyakazi anapaswa kuwa sehemu ya hayo majadiliano, jambo ambalo tulilieleza hata baada ya kupokea barua yao. Tuliwajibu kwamba barua tumepokea, lakini tayari kama kampuni tulikwisha anza huu mchakato. Hatutaki kusema kwamba wamefanya vibaya. Kugoma tunajua ni haki ya kisheria, lakini kama mwajiri alikuwa tayari kukaa mezani na kuzungumza, mgomo haukuwa na sababu, tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo maoni walishatoa, hoja zao walikwisha ziwasilisha, na kampuni kwa kupitia viongozi walikwisha kaa kuanza kutatua baadhi ya hizo hoja, kama ambavyo umeeleza mwanzoni katika maswali yako. Miongoni mwa hoja ilikuwa ni swala la bima ya afya, jambo ambalo kampuni lilitangaza kampuni kuanzisha utaratibu wa bima ya afya kwa wafanyakazi tangia mwezi Machi mwaka 2022, wakati tunafanya sherehe au hafla ya madereva bora wa mwaka 2021. Kwa hiyo sio kwamba hoja walizozileta ni mpya sana, lakini tulipata wasaa wa kuzisikiliza, tulipata wasaa wa kukaa nao na kujadili, na tuliahidi kuzifanyia kazi, tukiomba watupe muda kati ya wiki mpaka wiki mbili, na tukiwa tayari kupeleka mrejesho awali wa kile ambacho tunakiona sisi kuhusiana na hoja zao, ndo tukapata barua ya wao kutaka kugoma. Bado sisi hatukuishia hapo, tulipendekeza na tukatoa utaratibu wa kwetu kama ambavyo tulianza kwenye vikao vya masikilizano. Cha kwanza ambacho tulikifanya Mei 4, tukasisitiza licha ya kwamba mmeleta barua, lakini tayari mchakato wa kujadili hizi hoja ulishaanza. Sasa pendekezeni wawakilishi wenu ambao viongozi wa madereva mtakao waamua wenyewe. Kampuni iko tayari kuwasafirisha hata kama watakuwa nje ya nchi, kuwaleta Dar es Salaam waje washiriki hivyo vikao vya majadiliano kutatua changamoto za madereva. Kwa hiyo baada ya hapo hatukupokea jina la dereva yote ambaye amependekezwa, wala madereva kwa namna yoyote ile, pengine naweza kusema hawakuonyesha nia ya kukaa mezani, lakini hawa ni wafanyakazi wa kwetu na sisi pia ni wafanyakazi wa kampuni hii. Wafanyakazi wakiwa pamoja ni kama familia. Ndugu akipigana ndani ya familia, atakayeumia bado ni mwanafamilia, na ndio maana sisi tunasisitiza busara zaidi kwenye kutatua changamoto zao. Nafasi bado ipo, tuliwaandikia na leo tutawakumbusha tena kwamba wateue wawakilishi waje tukae nao mezani Tuchanganue hoja ambazo waliziwasilisha kwetu Mei 4 kwenye kikao cha madereva na wakurugenzi, ili tutafute suluhu ya pamoja ya yale madai ambayo waliwasilisha mbele yetu. Kwa hiyo hiyo rai bado iko, kama watapata nafasi ya kusikia haya mazungumzo yetu, tunawakaribisha mezani. Sisi tuliwapa uhuru wachague madereva wanaowaamini wao, iwe kama kamati ya kuwawakilisha madereva wote, wafike hapa ofisini tuzungumze kuhusiana na madai yao ambayo tunakiri kweli tulifanya nao kikao na tuliyapokea kutoka kwenye kikao cha pamoja kati ya madereva na wakurugenzi. Kwa hiyo hoja zinazokuja sasa zinatushangaza kidogo, wakati mwingine lazima ushangae kama tayari mkurugenzi ameweka fursa ya kukaa na tujadili hoja, alafu tena hapo hapo wakati mkurugenzi anakwambia njoo tukae tujadili hoja, wewe unamwambia mimi ninagoma. Sasa unachogomea ni nini? Kama issue ilikuwa ni maslahi, tayari fursa ipo ya kukaa mezani kuja kujadili. Labda leo hii ungeniambia tumejadili, hatujakubaliana, pengine labda ndio naelekea kwenye nia yangu ya kugoma. Lakini kama ulitoa hoja, mkurugenzi anakuita mezani, wewe unaamua kuendelea kugoma badala ya kuja kukaa kushiriki majadiliano, si sawa. Si sawa. Na nafikiri hata mgomo wao unakosa uhalali kwa sababu wakurugenzi hawajawa wabishi kusema labda hatutaki kukaa, hatuzungumzi. Hapana, liliwekwa wazi kwamba madereva ni wafanyakazi wetu kama walivyo wafanyakazi wengine, waje wateue kamati, ofisi itateua kamati. Walitaka kuwe na wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi, tumewajulisha ambao tumezungumza nao kwa simu na tutawaandikia barua rasmi, kwa sababu kikao cha majadiliano na maridhiano tumekipanga kufanyika Mei 31 hapa hapa ofisini. Madereva wakileta watu wao, ofisi itateua kamati yake, tutawaalika vyama vya wafanyakazi, lakini wakati mwingine tutatafuta ushauri pia kutoka labda kwa afisa kazi wa wilaya na yashiriki, ili tufikie mjumuisho mzuri wa kujadili hoja kwa mapana na kufikia muafaka. Lililopo sio kwamba viongozi hawataki kujadili.
Maana tunapotoka okay, maana hapa tunapotoka sisi tunapiga simu, vipi huko, vipi huko, na wenzetu tena wengine.
Sawa, hapana shaka tutazungumza nao kama watafika, lakini awalau tuwaeleze upande wetu, kwa sababu mmesikia upande mwingine na sisi tunawaeleza lililopo kwamba utaratibu umefuatwa, tumetengeneza ratiba ambayo upande zote mbili, madereva na upande wa viongozi, tunapaswa kuifuata, ikiwemo madereva kuteua kamati yake iwasilishe majina, kwa sababu kama watamteua mtu ambaye yupo Kongo na sisi tunataka kikao kifanyike tarehe 31 Mei, maana yake ni wajibu wa kampuni kumsafirisha mfanyakazi kutoka eneo alilopo kuja eneo ambapo mkutano utafanyika. Na haya tunayozungumza haya tumewasilisha kwao pia kuhusu utaratibu kwamba teueni kamati, kampuni itagharamia safari za wanakamati walioteuliwa ili waweze kufika wapi? Dar es Salaam, kwa sababu unajua madereva muda mwingi wako barabarani, akiwa yadi manake labda gari inafanyiwa service, awe tayari kwa kuondoka. Kwa hiyo sisi hatukukataa, ila tuliwaita mezani, mpaka sasa hivi bado hawajatupatia majina. Leo ni tarehe 24 wakati tunazungumza haya. Message ya kuwaomba wateue kamati tuliwatumia tarehe 18
Ya mwezi.
ya mwezi huu, tukawakumbusha tarehe 20 ya mwezi huu, na bado leo tutawakumbusha tena, kwa sababu ni wafanyakazi wetu, na sisi tumechagua njia ya busara, kwa maana tufanye vikao, tujadiliane na tufikie maridhiano ya pamoja.
Sasa kama mlikaa tarehe 4 mkafikia maridhiano na hii tarehe,
Kwa mfano, swala la maslahi huwezi kulijibu hapo hapo. Mtu akisema nataka nyongeza mshahara, pale pale huwezi kumwambia nimekuongezea. Utahitaji kukaa kama taasisi ufanye mahesabu na uone athari itakayokuwa kwenye biashara. Je, kampuni inaweza kumudu nikikuongezea leo ndani ya miezi 12 tunaweza kusustain kuwepo?
Kwa hiyo kilikuwa ni kikao cha mapendekezo.
Kilikuwa cha mapendekezo, hoja ni zipi zilikusanywa na tuliwarudishia. Hizi ni hoja tulizokusanya na sasa tutaanza kuzijibu, lakini tukazitenga kwenye maeneo mawili. Kuna hoja ndogo ndogo. Kwa mfano, mfanyakazi akisema sina uniform, uniform ni ya kushona tu. Kwa hiyo tulitenga hizi hoja sehemu mbili. Kuna hoja ambazo tutazijibu moja kwa moja, Na kuna hoja ambazo zitawahitaji madereva kuja kukaa mezani tuweze kuchanganua ili tupate mwafaka wa pamoja. Kwa hiyo swala lililopo sasa hivi ni wao kuteua kamati waje tukae mezani tuweze kufikia mwafaka wa kile ambacho wanakidai.
Mimi nataka nimjibu huyu dada kuhusu taswira. Kwa hiyo nijitambulishe kwanza. Kwa jina naitwa Bwana Ali Dewji, ni mhandisi, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Simba Bingwa. Pamoja na kuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Simba Bingwa kwa miaka 15, ni mjumbe wa bodi wa chama cha wamiliki wa malori na mjumbe wa bodi ya chama cha wafanyabiashara katika gesi asilia Tanzania ambayo inakuja kukua. Na nimeshiriki kwenye vikao vingi vya serikali kujenga uchumi wetu pamoja na kusaidiana vijana wetu wapate ajira huku na faida yetu, lakini faida kwa ujumla kwa jamii nzima. Pamoja na hiyo, nini mjumbe wa PIC, Port Improvement Committee, kupitia chama changu cha TATOA, chama chetu cha TATOA. Hayo majadiliano sio mapya kwangu. Mwaka 2015 nilienda paka bungeni Dodoma kwa ishu hilo hilo. Nimeshiriki na Wizara ya Kazi enzi zile, na hata hivi karibuni katika kikao cha mawaziri watano nilikuwepo na nilisikiliza hoja zote hizi. Sasa madoa haya ambayo unazungumzia dada, ukipitia story hiyo nzima, hiyo story haianzi leo wala haianzi Mei 4. Sawa, hii story ina safari ndefu kidogo, na ukiangalia mtu wa kwanza kuanza kuchocheza na kuifikisha katika media ilikuwa upande wa madereva, pamoja na kujaribu kutuchochea kama wasafirishaji, wakaona kwamba ni kimya kwa sababu hoja zile zilikuwa batili baadhi. Sawa, wakaenda mbele zaidi kuanza kutupaka sisi kama wamiliki, kama watu ambayo hatufai na tunawanyanyasa wananchi. Hiyo pia ikashindikana, wakawavuta wabunge pia, na wakaenda mbele zaidi kumvuta rais wetu wa awamu ya 6 kwenye hiyo kitu. Sawa. Haya yote yapo kwenye YouTube, unaweza kwenda. Sasa tuulize, nani amejaribu kuanza kutupa matope? Sisi ni sehemu moja tu. Sawa, tumepakwa matope. Lakini ukiangalia mtiririko hiyo nzima, kuna wadau wengi wamepakizwa haya matope. Sasa nataka niwaeleze kidogo, kwa sababu najua kuhusu hiyo sekta kwa miaka 15. Kampuni yetu inasafirisha mizigo pamoja na kampuni zingine Tanzania kutoka Kongo. Kwanza hiyo hamasa, tuseme jazba, inatokea kutoka kanda la kwenda kusini, Sadaki. Usikii mgomo wa madereva ukienda Rusumo wa Rwanda, usikii mgomo wa dereva ukienda Horohoro au Namanga au Mtukula. Unasikia hiyo issue katika kanda la kwenda kusini ambayo inaingia kwenye soko ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambayo pamoja na kuwa kwenye SADC hivi juzi wamejiunga katika Afrika Mashariki. Sasa nachotaka kusema ni kwamba hiyo supply chain au mnyororo wa thamani inaanzia mgodini mpaka huku. Na baadhi ya hizi changamoto ambayo madereva wanapata, ni kweli wanapata, hatukatai, wanapata, kuna mafoleni ndefu kule Kasumbalesa. Badala kuzungumzia hoja zile na kuangalia fursa, kwa sababu serikali yetu ni serikali imara, inaona mbali zaidi na ni msikivu. Kwa sasa hivi kuna balozi mdogo Lubumbashi. Kwa sasa hivi serikali imechukua hatua kubwa kuijumisha, kuikaribisha Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuingia katika Afrika Mashariki.
Serikali imeshajenga miundombinu cha diplomasia na wenzetu ili kutatua changamoto ambayo madereva sio tu wa Tanzania, hata wengine wanapata, za foleni kubwa za Kasumbalesa, foleni kubwa za Nakonde. Sawa. Lakini badala ya kuangalia kuongea na serikali yao na kuisimamia vitu kama hayo ambayo yataongeza ufanisi kwao kuenda na kurudi kwa haraka. Sawa. Ufanisi kwetu ili gari ilete faida zaidi, ufanisi kwa bandari letu ili ipakue mzigo zaidi. Wanaamua kuenda njia mbadala. Sasa sisemi madereva wote ni wabaya, hakuna kitu, huwezi kuwa na kitu kama hicho. Kuna baadhi ambayo hata sitaki kutaja makundi zao kwa sababu hazina hata mshiko, na unaweza kuulizia inaitwaje, lakini vyovyote wanahamasishana kwa sababu mgomo wao ambao walikusudia ilishindikana kwa sababu ya technicality hizi ya kitaifa, na wamehamia kwenda kampuni baada ya kampuni kujaribu kuzitingisha. Sasa hawaelewi kule kuna msongamano, hatukatai, lakini ukizuia gari ya kampuni moja leo, sawa, kwa mfano sisi ni leo, jana kulikuwa na wajirani wetu Usangu, juzi kulikuwa kampuni cha Overland. Hizi kampuni zote zinapakia kutoka migodi za Kongo, mara nyingine ni mgodi moja, wanapakia shaba yenye thamani kubwa. Gari chache zikifika bandarini, gari 10 zikifika za Simba, watashusha hiyo shaba, watajaza kwenye kontena kuipakia kwenye meli. Lakini ile meli labda inaisubiria gari ya mwenzetu Usangu ambayo imegoma kwa mfano. Ina maana ile meli nzima haitapakia zile shehena, zitasubiria kule. Sasa msongamano ipo kule Kasumbalesa, tunaanza kutengeneza msongamano hapo Dar es Salaam, na mtakuwa unafahamu kabla ya miezi mitatu kulikuwa na msongamano wa magari wapi? Hapo Tabata. Tabata. Na ilikuwa kero kwa wananchi wa Tabata ambao hata hawahusiki. Service roads zilijaa. Sasa hawa watu ambayo wanawashawishi madereva wenzao, kuna baadhi ya madereva wanatupigia, wanatulilia, wanasema bosi, tunataka tutembee, lakini tunaambiwa kama tutapigwa mawe au kutakuwa na kundi lingine litakuja kutupiga. Zipo klipu. Sawa. Tunachotaka kusema ni kwamba kuna hujumu fulani ya uchumi wetu unafanyika na baadhi ya watu. Sasa cha kufanya ni nini? Kwanza wazungumze na waajiri wao, wajadiliane, waje mezani, hatuna shida. Sawa, waangalie kwa upana zaidi. Lakini cha tatu, kwa sababu wanataka kutetea maslahi yao na wanataka wajulikane kama madereva professional, ambayo hatuna shida, na ni kweli wanatakiwa wathaminike hivyo. Na narudia tena kwa serikali yetu, kwa sababu serikali yetu imejipanga. Ukiangalia sheria za LATRA ambayo mwaka 2015 ilipelekwa bungeni kupitishwa, kuna baadhi ya sehemu zinazungumzia kuhusu madereva na kuongeza fani ya dereva na kumsajili dereva awepo wa bodaboda, awepo kondakta, awe dereva wa basi au dereva lori. Lakini kwa sasa hivi msukumo mkubwa ambayo LATRA wamejaribu kufanya ni kusajili madereva wa mabasi, kwa sababu wao hawapakii mizigo, wanapakia binadamu. Ikitokea tatizo, binadamu wanaathirika. Walianza mchakato wa kusajili madereva ili wawapatie maleseni katika mikoa na wanaendelea. Tunachoomba ni kwamba serikali yetu iongeze nguvu kwenye hiyo kitu ili iwasajili vizuri, ili wapatiwe leseni fulani za LATRA, ili wathaminiwe zaidi kwenye soko Kwa sababu dada, wewe utakuwa na leseni ya TRA tu ya kuendesha gari lako ndogo, lakini hao dereva ni professional, watapewa leseni nyingine ya LATRA ya kuendesha magari makubwa. Sasa ile inaongeza thamani ya huyu dereva pia na anajulikana. Sasa hayo ndio yanatakiwa yafanyike, kwa sababu tunajua serikali yetu inaweza kufanya hiyo. Kama wamesajili simu zetu zote za mkononi kwa muda mfupi, kama wametupatia kadi zetu za NIDA mpaka mikoani kusajili TIN namba zetu, wanashindwa nini kufanya hivyo au kuongeza nguvu kwenye hiyo?
Hivi baada ya kikao kile cha
Hafla ya madereva wabingwa wa mwaka jana, na mbele ya mstahiki meya, mkuu wa wilaya, mbele ya maprofesa kutoka chuo cha NIT na Bandari College, ilitolewa ahadi ya kuanzisha kuwapatia bima ya afya kupitia NHIF. Kampuni ikasajiliwa katika mifumo ya NHIF, na kwa sasa hivi karibu wafanyakazi 100 wa karakana na baadhi madereva wameshasajiliwa. Wanachosubiri ni kupata kadi zao. Wanapata changamoto kusajili kwa sababu kwenda kutafuta sijui cheti cha mzazi, cheti cha mtoto, tunajua tunapotoka kwenye jamii gani, ni ngumu. So tunawapatia nguvu na msaada kwenda kutafuta hizi vitu. Wakitaka kuchukua likizo kwenda kufuatilia hiyo jambo, tutafanya kama walikuwa kama tuliwa nawapatia enzi za nyuma. Akitaka kwenda kupata NIDA yake, kakangu, si tulienda kupata NIDA, silikuwa shida. Tulikuwa tunawapatia muda likizo ya dharura, kafuatilia na pia kuwaunganisha na baadhi ya hizi taasisi za serikali ili wapate.